Amechomwa kisu na aliniambia ni dada yake. Sasa hicho kisu kimetoka wapi kwa dada mtu? Ache na uongo pia, muache vijana.
Tunaripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo hali ya taharuki imetokea katika kata ya Mbureni iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Glory Mrema kujeruhiwa na mwanaume anayefahamika kwa jina la Rama ambaye inaelezwa kwamba awali alikuwa mume wake baada ya kumfumania na mwanaume ambaye walikuwa ndani majira ya asubuhi. Kwa mujibu wa majirani pamoja na viongozi katika eneo hili, wanadai kwamba mwanamke huyo alimtambulisha kijana huyo aliyekutwa ndani kama ndugu, lakini hii leo wameshangaa kwamba mwanaume aliyefika aliyekuwa amezaa watoto wawili na mwanamke huyo kuanza kumshambulia na kutokomea kusikojulikana mara baada ya kumkuta na mwanaume huyo.
Kia sana kwa sababu ya kuingiza mtu ndani na ni mke wa mtu. Tena kilichomfanya aumie zaidi alikuwa hana nguo hata. Mimi naitwa Elizabeth Sumari. Hapa ni kwa kijana wangu. Basi nikauliza kulikoni, nikakuta huyo binti analia, akaniambia mama. Nikamwambia binti, nilikuambiaje? Akaniambia nisamehe mama. Nikamwambia si tulikuambia kwamba mtu mume aachane na wewe kama una watoto? Akasema ah, mama nisamehe. Nikamwambia nikusamehe iweje mtoto wa watu huyo sasa. Basi ndo nikapiga yowe sasa mimi. Maana wao walikuwa kimya kimya, hakuna anayeongea. Kimya kimya ndo nikapiga yowe, wakaja watu wengi sasa. Nikasema jamani, mpelekeni huyu kijana hospitalini. Ndio wakampeleka hospitalini. Sasa kilichoendelea huko hospitalini mpaka sasa hivi sielewi, maana kijana wangu ndio alimpeleka hospitali. Hao watu wana migogoro yao, sisi hatukijua. Ilitokea siku moja huyo kijana ambaye ndio amekuja kujeruhi hapa, akaja pale kwangu anatafuta mke wake. Nikamwambia, akaniambia mama, kuna mke wangu nani anaitwa fulani fulani. Nikamwambia huyo anaitwa hivyo ni kijana wangu. Akaniambia sasa kama ni kijana wake kuna mtu aliyempangishia nyumba ambaye ni mke wangu. Nikamwambia ni mke wako? Nikamwambia basi kama ni mke wako si sawa tu, si utaenda. Basi akasema amenikataa. Na alivyonikataa ameniacha mimi niko hoi, maana kipindi kile cha nani hii cha nani ule ugomvi wa nani hii wa chama tarehe 29 ile, mume wangu alikuwa ni mtu yuko mstari, nilikuwa mimi niko mstari wa mbele. Kwa hiyo sasa mume wangu ananiambia niachane na nini na chama. Nikamwambia sasa hiyo sio sababu. Sijui anasema nani, ila huyo kijana kuna siku moja niliwahi kumuuliza. Nilikuwa shambani hapo nakata mgomba wangu, nikaona amefungua nyumba ametoka. Nikamwambia wewe ni nani? Maana mume wa huyu binti namfahamu. Akaniambia mimi ni ndugu yake. Nikamwambia ni ndugu yake. Akaniambia yeye. Nikamwambia sawa. Basi nikaachana, ndugu ya mtu utamnyima kufungua nyumba na kufunga. Kwa hiyo sasa nikabakia hapo hapo. Nikamwambia kama wewe ni ndugu yake sawa, maana mume wake namfahamu. Kwa hiyo ndio hapo tu nimeishia.
Kwa hiyo leo asubuhi ilikuwaje?
Sijui sikuwepo, mimi nilikuwa kwangu ni mbali kidogo. Ni watoto tu wamekuja kuita, tunasikia tu bibi bibi kuna mtu anauawa huko. Basi tulivyokuja akatangulia baba, ndio akakuta aliyoyakuta. Ni kwenye saa 12 na kitu, maana ni ule muda watoto wanadamka kwenda shuleni, wanaosafiri na mabasi. Ukweli hili ni jambo la kulaani kabisa. Wanawake kuhangaika, wanaume kuhangaika ni jambo la aibu kwanza. Maana amejidhalilisha. Huyu kijana alijidai kuniambia huyu ni dada yake, kumbe sio dada. Kwa hiyo waache na uongo pia, muache vijana. Semeni ukweli, acheni kusema mambo ya uongo. Acheni kusema uongo, ni dada yangu, sijui ndugu yangu, hapana. Hicho kitu mkatae, maana kuna siku mtaumbuka. Amechomwa kisu na aliniambia ni dada yake. Sasa hicho kisu kimetoka wapi kwa dada mtu? Watoto ndio huyo binti ametoa watoto kwa sindikiza wa Waigari. Sasa ile amefungua nyumba anataka kutoka, ametoka na mume wake akaingia. Akakuta mtu yuko kitandani. Si ndio ndugu? Ndio nikasema huyu ndugu amekuaje tena leo jamani? Ni ule ule, ni ndugu yake. Ndugu gani huyo? Tena kilichomfanya aumie zaidi alikuwa hana nguo hata.
Alikuwa
Ndicho kilimfanya labda ashindwe kupambana. Baba alimwambia huyo binti leta shuka. Akamfutuka, akaviringishwa ile shuka sasa.
Na huyo aliyofanya tukio labda yuko wapi?
Huyo alifanya tukio, mimi sijui yuko wapi. Alifanya tukio sijui kabisa, wala hatujamuona sisi.
Hakaya sijui kama anakaa labda anakuja usiku, maana tangia siku hiyo nimwambie hicho kitu kwamba namfahamu mume wa huyu binti, sikumuonaga tena.
Naitwa Noel Saidi Sumari, mwenyekiti wa kitongoji cha Urono. Ndio, asubuhi nilisikia yowe, nikaja hapa kwenye kitongoji cha Msorongo ambayo kinamilikiwa na mtu anaitwa, mwenyekiti wake ni Everest. Baada ya hapo nikakuta mwili mtu amelala ndani hapo. Watu wamejaa lakini watu wamelala, mtu amelala ndani. Nilipoangalia nikakuta madamu na nikaona utumbo. Kwa hiyo nikamwambia tu watu tumfunike kwa maana utumbo huo haushikwi na mkono, kwa maana unaweza ukaoza. Basi tukamfunika kutafuta jinsi ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo nikatoa usaidizi kwa kumbeba hospitali, nikamfikisha Tengeru. Baada ya kufikisha Tengeru, tukaenda polisi kuchukua P3, basi polisi wakaja kuandika maelezo kwa huyo mdada, huyo mama ambaye alikuwa anaishi kwenye hii nyumba. Maelezo anasema kwamba waliachana na mume, lakini sasa yule aliyopo nilimkuta ndani tayari kashajeruhiwa. Sikujua sasa ni nani kwake, kwa maana nikiuliza naambiwa watu wa majirani wanasema alikuwa ni anko.
Mwanaume alimfumania mke wake akiwa ametoka. Alitoka kusindikiza watoto kuwapeleka shule, ile amerudi akakuta mume wake tayari ameshakuja nyumbani. Kwa hiyo ameingia kwa nyuma, akaingia ndani, akamkuta yule mwanamke na mume na mwanaume mwingine. Alivyomkuta ndo akamchoma visu, akatoa utumbo nje. Kwa hiyo sisi tulivyokimbilia kule katika kumuokoa, tutakuta yule kijana ameshapoteza fahamu, amelala chini na utumbo huko nje. Ndo tukapiga kelele, majirani wakaja, kaja akachukuliwa akapelekwa hospitali ya wilaya ya Tengeru. Amejeruhiwa vidole, sikio na sehemu zingine ndogo ndogo ameshona. Kama ameoa awe na mke wake mwenyewe. Tabia za kuhangaika hangaika ni mbaya.